Mbili, mnafiki hana rangi. Sura ya kwanza anacheka nje, mnafiki. Sura ya pili analia ndani, mnafiki. Heri kuishi na nyoka kuliko mnafiki. Heri dubu kuliko mnafiki. Heri simba kuliko mnafiki. Unakula naye lakini kuwa makini naye. Unaishi naye, siku moja atakusaliti, kama Delila alivyosaliti Samsoni, kama vile Yuda alivyosaliti Bwana Yesu. Unafiki ni mbaya, unafiki, unafiki ni mzigo mzito sana. Acha unafiki, utakuua. Oh.
Mnafiki, mtu hatari sana.
Yeah. Ah, mnafiki huyo
Mnafiki, kuwa
makini sana,
asije akakumaliza.
Mama,
Mnafiki, mtu hatari sana.
Kuwa makini naye,
Mnafiki, kuwa makini naye, asije akakumaliza.
Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi weni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama ua. Ujumbe wa Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake aliwakemea kwa habari za unafiki. Pia Yesu alikemea Mafarisayo kwa habari ya unafiki. Unafiki unatesa taifa, taifa linaangamia kwa ajili ya wanafiki. Ndoa zinavunjika kwa ajili ya unafiki. Ndugu na ndugu wanatengana kwa ajili ya unafiki. Majirani wanaishi pamoja, wanakula pamoja, lakini wakigeuziana migongo wanasemana vibaya, wanatukanana, wanachafuana, wanawekeana mitego hadi kuendeana kwa waganga. Oh dunia, wanafiki, wanafiki. Ofisini, bosi na wafanyakazi wake wanatazamana kwa unafiki. Makanisa yanavunjika kwa ajili ya unafiki. Marafiki wakubwa wanatengana kwa ajili ya unafiki, unafiki, unafiki.
Mnafiki, mtu hatari sana.
Unacheka naye, unakula naye, mama.
Kuwa makini
Huyo kesho anakusaliti. Mnafiki huyo anakudanganya, wachana naye, ng'ang'ana na Yesu mama. Ye rafiki mwema hawezi kusaliti Yesu.
Akakumaliza.
Oh. Huyo achana naye,
Mtu hatari sana.
Wewe ng'ang'ana na Yesu, hawezi kusaliti mama, ukiwa naye uko salama.
Mnafiki, mtu hatari
Yesu we, Yesu we, Yesu wangu we, rafiki mwema, hawezi kusaliti.